Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye Love Life Academy. Na leo tuna topic. Topic ya leo nasema hivi kwamba unaruhusu haya matatu ndo maana haupendwi. Nataka leo nikwambie hivi kwamba wewe kiu yako kubwa ni kupendwa na mpenzi wako, kuthaminika, akuheshimu, akujali na akutangulize, lakini pia akuhudumie. Lakini hayo yote yamekuwa hayatokei kwako, au mwanzoni yalionyesha kama kutokea, lakini baadaye ghafla giza likaingia. Sasa unahisi ni nini kiliendelea pale katikati? Inawezekana uliruhusu haya mambo matatu yaendelee kwenye maisha yako ya mahusiano au maisha yako ya mapenzi. Kitu cha kwanza, uliruhusu ajue udhaifu wako, kwamba wewe ni tegemezi, kwamba huwezi ukaishi bila yeye, kwamba wewe una uhitaji wa kimwili, inawezekana ni mwanaume au ni mwanamke, unatanguliza sana tendo la ndoa. Ni mtu wa thamani, ni mtu ambaye ulihitaji mwingie, mjenge historia ya kudumu, lakini akatambua kwamba wewe una udhaifu wa kimwili. Inawezekana ni mwanaume alikutesti kwamba tushiriki tendo, alafu ukakubali. Kwa hiyo akaona ni udhaifu kwamba wewe, inawezekana yeye sio wa kwanza kushiriki hivyo, kwa hiyo akakudiscredit. Au inawezekana ni mwanaume umempenda mdada fulani, ni kweli ana maono, ana ndoto, lakini wewe kwa sababu ya tamaa zako za mwili amekuacha, amekukimbia. Au inawezekana muda mwingine ni tatizo la kihisia, ulionyesha kwamba wewe ni mwathirika mkubwa wa mapenzi, ulionekana wewe ni mdhaifu kwenye mapenzi, ulionekana ni mtu ambaye unanyenyekea sana kwenye mapenzi, unatia huruma kwenye mapenzi, uko tayari kuumia kwenye mapenzi bila kuchukua maamuzi sahihi. Kwa hiyo haya mambo inawezekana yalionyesha kwamba wewe ni dhaifu, hivyo akaanza kukutesa na hakupendi mpaka leo. Lakini kitu cha pili ambacho inawezekana kimemfanya mpaka leo akuchukie, mpaka leo hakupendi, mpaka leo yani hatambui ile thamani yako, inawezekana alijua kwamba wewe huwezi kuishi bila yeye. Yaani ulionyesha position kwamba umeshatekwa hisia, umeshatekwa akili, umeshatekwa moyo, umeshatekwa mwili, umeshatekwa hata hatima za maisha yako. Yaani kwa sababu aidha ya utegemezi, kwamba 99% ya maisha yako unamtegemea mpenzi wako, unamtegemea mchumba wako. Hata kama haumtegemei kwenye pesa, lakini kihisia umeshampa kwamba wewe nakutegemea kwenye malengo, ili nifanikiwe basi lazima niwe na wewe. Sasa ukimtengenezea mazingira hivi mpenzi wako, atakunyanyasa, ataanza kwenda kinyume na kile ulichotarajia, ataanza kubadilika, ataanza kuact in the way that akutengenezee wivu, akutengenezee uhitaji. Sasa hiyo ni hali ya hatari. Kwa hiyo usikubali ajue kwamba wewe huwezi ukaishi bila yeye. Wewe jitambulishe kama mtu ambaye uwe naye usiwe naye unaweza kuishi. Lakini kitu cha tatu ambacho mpaka leo anakutesa kwa sababu ya hicho kitu, inawezekana wewe ulimfanya ajue siri zako zote, malengo yako yote mapema sana, misimamo yako yote aijue, kwamba wewe ni mtu ambaye huna msimamo, ni mtu ambaye una tamaa, ni mtu ambaye huna maamuzi, ni mtu ambaye uko tayari kusikiliza na kuamini kirahisi. Kwa siri zote aliweza kuzijua. Inawezekana ulishamweka wazi kwamba mimi nahitaji mwanamke awe hivi na hivi, na ukitaja zile sifa zote zinamwangukia yeye. Unasema mimi nahitaji nikiwa na mwanamke ili niweze kumjali, niweze kuishi kwa raha, basi lazima nisikilize, au mimi ili huwa na hasira sana, kwa hiyo mimi nikiudhika ni mwepesi kuchukua hatua fulani. Kwa hiyo ukiwa unatoa siri za maisha yako kwa mpenzi wako, jua unamtengenezea kumpa kiburi, kumpa nguvu, kumpa fimbo ya kuanza kuchapa. Nataka nikwambie hivi kwamba mahusiano usije ukahisi yanaendeshwa na upande wa pili kuwa na matarajio mazuri kwako. Hapana. Upande wa pili unakuwa unahitaji utumie udhaifu wako ili ukuendeshe, kwa sababu mapenzi siku zote ni ushindani wa pande mbili. Ni yupi awe bora, ni yupi asiwe bora, yupi apande, yupi ashuke, yupi awe wa thamani, yupi awe mtumwa wa mwingine. Kwa hiyo ukicheza vibaya ukaweka haya mambo kwa vyovyote vile, sasa wewe ndo unageuka mtumwa kwenye mahusiano. Ningependa uweze kuzingatia haya mambo matatu, weza kuyatawala, uweze usiyaruhusu kwa namna yoyote mpenzi wako ayajue, na hapo ndio utaweza kupendwa na kuwa wa thamani kwenye mahusiano au kwenye maisha hapa duniani. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka mfikie malengo yenu, nataka mapenzi yasije yakawa ni fimbo ya kukuchapa na kukuharibia ndoto zako. Wewe Bado una thamani sana hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. I love you. Be a shining star. Thank you.